Mtazamaji wa Master TZ, tuko katika halmashauri ya Busokelo Ruangwa ambapo kuna ajira ambazo zimetolewa, lakini leo ni usaili au interview ambayo inafanyika katika shule ya sekondari Ruangwa. Tuna watu wengi sana, tuna jinsia zote za kike na za kiume, lakini cha msingi tunataka tupate afisa mtendaji wa kata katika ngazi ya tatu, au sio bana? Na kama unavyoona ndo wametoka kwenye mtihani. Nataka niongee nao nijue ni kitu gani ambacho wamekutana nao kwenye mtihani wao na malengo yao ni nini, na kitu kingine nataka nijue pia, watu wametoka sehemu mbalimbali, wapo hapa, kuna waliotoka Iringa, waliotoka jiji Mbeya, Tunduma. Sasa tutajua leo kwamba huyu katoka wapi na leo yuko Busokelo amekuja kuomba ajira ambayo leo ni usaili. Naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera wanaitaga King Kipusa. Master TZ, nakutana na mwanadada mwingine Chibonge.
Eh, poa sana.
Mambo, umechangamka? Inaonekana mambo mazuri pale ndani
Mno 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 mno.
eh? Mtihani ulikuwaje kwanza?
Ah, mtihani ulikuwa mzuri, mtihani mzuri sana kwa kweli, mzuri, wametunga vizuri. Yale yale.
Ulikuwa vizuri. Na watu wanalalamika kuhusu muda, vipi kwa upande wako?
Ah, muda kawaida, kama mtendaji lazima ujue kubajeti muda na kumanage muda.
Kwa tutegemee nini sasa kwako?
Kwa muda mtegemee mimi baada ya wiki 2 au wiki 1 niwe mtendaji wa halmashauri ya Busokelo.
Tutakupokea, tutafurahi.
Asante sana.
Jina lako na ulikotokea?
Naitwa Smasha Daniel, natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Umeonaje hali ya hewa ya Busokelo kiujumla?
Hali ya hewa nzuri, hali ya hewa nzuri sana. Ni hali ya hewa nimeipenda na nimeielewa kwa kweli.
Baridi?
Baridi lakini baridi si dawa yake sweta tu.
Ila joto dawa yake.
Dawa sweta ina joto haina dawa.
Hongera sana dada.
Asante sana kaka.
Asante, asante. Bana, ni mmoja kati ya mwanadada ametokea Dar es Salaam, yuko hapa pia. Naye ananiambia yeye yuko safi kabisa, muda umeenda sawa, mtihani ulikuwa good sana. Kwa baza, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Mzee, mbona umenipointi sana wewe?
Yaani nimenyoka tangia kule na kuona wewe ndo unaweza kuongea na mimi.
Ya, niambie mzee.
We tayari baba.
Tayari nishamaliza.
Yaani mpaka nimekufesi wewe ujue basi tayari.
Ah, kwa okay.
Hongera.
Ah, shukrani mzee.
Bana, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye chumba cha mtihani kwanza?
Changamoto ni
Ungeanza na jina lako labda na unakotokea.
okay, naitwa Clifton Adam Kalulunga, natokea Mbeya.
Mbeya sehemu gani pale?
Mbeya Uyole.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye chumba cha mtihani ambayo unaona hii itanizofisha kidogo kwenye matokeo yangu?
Ah, changamoto labda ni muda kidogo, muda ulikuwa ni mdogo, lakini kusema kunizofisha, najiamini nilichokiandika.
Unajiamini na ulichokiandika.
Ya.
Umefika lini hapa?
Nimefika jana.
Jana.
Ya.
Na mazingira ya Busokelo umeyaonaje?
Ah, nimeyapenda kwa sababu nilikotoka hali ya hewa ni ile ile na nimefika hapa hali ya hewa ni ile ile tu.
Ni mara ngapi kufika Busokelo?
Ah, ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza.
Ya.
Hongera sana basi.
Shukrani mzee.
Lakini pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uifanikishe.
Hakika Mungu mkubwa.
Mama yangu hapa. Ngoja mtendaji, hauna cha kusema? Kipo. Basi naomba nikusalimie tu. Nikusalimie tu. No, achana na uzima. Kuna salamu. Jamani. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Hongera, pole pole pia.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana John, tokea Katumba.
Unatokea Katumba Tukuyu.
Ya,
Umefika lini hapa?
nimefika jana jioni.
Vipi mtihani ulikuwaje?
Ah, kwa kweli mtihani ulikuwa mgumu, pia ulikuwa mwepesi, vyote vyote, sababu ulikuwa kuwa kutumia akili.
Ulikuwa mgumu pia ulikuwa mwepesi?
Eh.
Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye chumba cha mtihani?
Changamoto niliyokutana nayo kwenye chumba cha mtihani, muda mdogo.
Muda ulikuwa mchache.
Maelezo ni mengi, lakini muda mchache.
Okay.
Eh.
Tutegemee nini sasa hapo baadaye matokeo yako?
Ah, kwa kweli matokeo yangu sitegemea kupata, maana nina matumaini ya kupata, sina matumaini ya kufeli, na matumaini ya kupata na kupangiwa kijiji kwenda kuhudumia wananchi.
Umetangaziwa nini sasa kitakachofuata baadaye?
Kitakachofuata baadaye ni kusubiri matokeo, watabandika kwenye mbao za matangazo pale, tukishayapata tutajua nani kapata nani hajapata.
Nashukuru sana, nikutakie mchana mwema.
Asante sana.
Asante. Yes, ebana, ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanyiwa usaili ya utendaji wa kata katika halmashauri ya Busokelo Ruangwa. Tulikuwa tunafanyia katika shule ya sekondari Ruangwa hapa na tumeshamaliza.
Bwana, mimi naitwa Andrea Jampa Yunusi, nimetokea Mbeya, Mbeya mjini pale. Ya hapa bwana, nilifika jana jioni.
Umefika lini hapa? Jana jioni. Changamoto gani ambayo umekutana nayo sana ambayo unaona da, yani tangia nifike hapa Busokelo changamoto hii hapa ni ngumu sana kwangu?
Ah, bwana, changamoto ya kwanza ni hali ya hewa ya hapa.
Hali ya hewa.
Najua kidogo kule Mbeya tumezoea kuna kuwepo kibaridi, lakini sio sana kama huku, ingawa havijaachana sana, lakini pia ni mazingira.
Na kwenye mtihani wako ni changamoto gani ambayo unaona inaweza ikakufelisha?
Hapana, sina changamoto ambayo inaweza kunifelisha, ingawa hata kama muda ulikuwa ni very fixed, lakini bado naamini na nafasi ya kupita usaili huu.
Asante sana basi.
Asante.
Upande wako tu au ulikuwa mitihani ndio ilivyotungwa hivyo?
Mitihani ndio ilivyotungwa.
Umetokea wapi na jina lako unaitwa nani?
Tukuyu.
Jina lako?
Eda.
Eda. Huyu ni mtendaji tayari mpaka akapata bahati ya kuongea na Master TZ online, ni mtendaji. Hongera sana. Jamani, naona kifungua kinywa, hongereni brother.
Sasa nashukuru bwana.
Hongereni sana.
Asante.
Naam, unaweza ukanijitambulisha jina lako kwa muda mfupi tu kabla chai haijapoa.
Naitwa Amoni Mapunda.
Mapundo, umetokea?
Nimetokea Songea.
Umetokea Songea. Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo Busokelo ukaona da hii inakuwa ni hali ngumu sana kwako?
Hamna changamoto sijapata, labda tu kwenye mazingira ya kulala nimepata changamoto.
Ndio ilikuwa changamoto.
Kwa sababu nimefika hapa muda mwingi, sehemu za kulala zote zilikuwa zishajaa.
Na sasa hivi umepata ambapo utalala mpaka kesho.
Lakini kwa kupambana hivyo hivyo nikapata sehemu nimelala.
Tulitaka tukupe nafasi kama Master TZ tukupatie sehemu ya kulala. Kama umepata basi vizuri.
Hapo nashukuru.
Hongera pia.
Asante.
Asante. Blaza, mambo vipi?
Fresh man.
Shwari kabisa.
Fresh.
Na unapata kifungua kinywa.
Ya, kama kawaida.
Supu uongo.
Kawaida.
Mtendaji wewe tayari basi.
Inshallah, inshallah.
Nimeona sura yako mtendaji kabisa.
Ajalie Mungu.
Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye chumba cha mtihani?
Sijakutana na changamoto yoyote zaidi ya kwamba tu kikubwa mtihani kunahitaji uelewa zaidi sana na maswali ya kawaida ambayo yanajirudia na yaliyopo kwenye jamii kwa ujumla.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa?
Tutegemee matokeo mazuri kwa kumtegemea Mungu.
Mazuri. Wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Amani Manuel, nimetokea mkoa wa Mbeya.
Kwa Mbeya hapa hapa.
Mbeya mjini hapa.
Ni mara yako ya ngapi kufika Busokelo?
Busokelo mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Umeonaje hali ya Busokelo?
Hali ya Busokelo si baridi sana.
Baridi sana.
Yeah.
Karibu sana Busokelo basi.
Shukrani, shukrani.
Asante sana. Yes, Master TZ online YouTube. Jina langu DJ Mwasa. Bado najaribu kuongea na watendaji watarajiwa. Wengine naona kabisa ni watendaji. Kwa mfano huyu dada ni mtendaji. Naomba niongee naye mtendaji. Naona anafungua kinywa. Hongera sana dada.
Asante.
Lakini pole pia.
Asante pia.
Wewe umetokea wapi na unaitwa nani?
Mbeya mjini.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Huruma Luvanda.
Mbeya mjini Luvanda. Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye chumba cha mtihani?
Chumba cha mtihani? Hakuna changamoto yoyote, ni kujiamini tu.
Kujiamini. Kwa tutegemee nini sasa?
Mungu mwema, inshallah tutapata.
Unaweza ukabaki uongo.
Naweza kabaki.
Ni kitu gani ambacho umependezewa nacho sana Busokelo?
Busokelo nilichopendezewa nacho ni kuona jengo jipya tu la utawala linalojengwa basi.
Gorofa.
Gorofa.
Basi.
Basi.
Mimi kuniona mimi.
Na hamna, kuna changamoto nyingi sana Busokelo bado hakuja kuwa.
Asante.
Haya.
Sasa tunategemea wewe upakuze.
Ni kweli mkinipa tu hiyo ridhaa, Busokelo itakuwa ngali ngali.
Mwenyezi Mungu tusaidia. Hai. Bana, nilikuwa najaribu kuongea na dada yangu hapa anatokea Mbeya, anakuambia amependezewa na jengo la utawala linalojengwa. Wewe umependezewa nini na unachokiona ndani ya halmashauri ya Busokelo? Ni vingi sana. Kwanza nimefurahi kumuona mtendaji mpya wa kata katika halmashauri ya Busokelo. Mambo?
Poa, niaje?
Ongeleni.
Asante.
Au nikupe pole? Nikupe hongera je? Umeingia kwenye chumba cha mtihani, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo mle ndani?
Mitihani migumu kaa inatokea mbinguni.
Ni mara yako ya ngapi kufanya mitihani tangia uanze masomo yako?
Sasa hivi ni mara ya 20.
Mara 20 tena na zaidi, uongo? Na nimeona kuna watu wengi sana. Hivi unafikiri upande wako itakuwaje matokeo yako?
Upande wangu namwamini Mungu atatenda kwa wakati. Kama ni riziki yangu nitapata, kama sio riziki.
Unatokea wapi na jina lako?
Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Jina lako?
Mwajuma.
Mwajuma. Ametokea Mbeya mjini Mwajuma. Bana, naomba tumalize hivyo. Jina langu naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera unataka King Kipuza na inaitwa Master TZ, na director wangu mkuu sana ambaye anafanya picha yetu inang'aa wanamitaga Master Mwaluiba. Yedede.